Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika. Kama mnafuatilia mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, mashabiki zangu walikuwa wananiomba kwamba mwaka isiishe bila kuachia chochote, na nikaamua kutengeneza EP ya kufungia mwaka. EP inaitwa Sweet Melody. Kwenye Sweet Melody tuna ngoma sita ambazo kuzitaja. Ya kwanza inaitwa Umeniteka ambayo tumeachia video yake leo sasa hivi tu tumeshapandisha video. Ngoma pili inaitwa Gaga, tumeshaachia audio pia iko YouTube na so tuseme audio zote ziko tayari ishatoka leo hii na muda huu ambao nasema muda hii ishatoka. Ngoma tatu inaitwa Teamo ambayo nimeshirikisha, hawa ni vijana wangu, nafikiri ndio ni mara ya kwanza nawaonyesha mbele ya press. Hao ni vijana ambao wako chini ya record label yangu mpya ambayo inaitwa CBO Music. Leo ni mara ya kwanza nimewaletea, lakini wana ngoma moja ambayo wamesha kufanya inaitwa Mariana. Nafikiri wanaofuatilia kwa ukaribu wanajua kabisa kwamba Mariana waliachia kama mwezi wa miezi miwili iliyopita hivi. Hii ni ngoma ya pili ambayo nimewashirikisha, iko ndani ya EP yangu. Ngoma nyingine inaitwa Ringa. Ringa ambayo pia ina video yake, hata Teamo ina video. Tunaenda kuimalizia video kesho na Jumatano. So Ringa nimeshirikisha mdogo wangu ni artist pia mkubwa kutoka Burundi anaitwa Mr Champagne. Alafu tuna ngoma nyingine inaitwa Waone Gere ambayo nimemshirikisha Isha Mashauzi, my sister, my dada, queen of the best melodies, Isha Mashauzi. Na ngoma nyingine wa sita inaitwa Wenge. Kwa kiufupi ni kwamba EP imetoka leo, audio sita na video moja. Na leo hii nimewatambulisha wasanii wangu ambao wako chini ya record label wangu ambao wanaitwa CBO Music. Okay, mimi sidhani kama ni mara kwanza ni deal na vijana. Unakumbuka Malaika Bendi ni nimedeal na watu wengi na watu wengi wameshaondoka pale. Yeah. Kwa hiyo na experience ya kwamba mtu namuwekea hela na anaondoka, najua vizuri. Kwa hiyo nisingekata tamaa kwamba nilivyofanya tu Malaika ile ngoma kwanza, uko wapi mpenzi wangu nakuhitaji, ilivyohit tu watu wakaondoka, wale waimbaji wakaanza kuona kama imehit, wamekuwa mastar, walianza kuleta jeuri, wakataka wakaondoka, walitaka kila mtu aanzishe kama ajitegemee. Niliwatakia kila la heri, lakini nilisikitishwa kuona kwamba hakuna mtu ajeweza hata kupeperusha bendera yangu, kwa sababu leo mtu akitoka kwangu for good ni vizuri anapeperusha, utasema alikuwa kwa Christian Bella, inakuwa hata mimi msife narudi kwangu. Lakini nilisikitika kwamba waimbaji wazuri walitoka, lakini mpaka leo sijasikia hata msanii mmoja ambaye anafanya vizuri. Inaonekana kwamba kuwa kupata baraka, nisiseme baraka, labda ilikuwa sio wakati sahihi, lakini hao wana mikataba zao. Of course huwezi kufanya kazi bila mikataba kwa sababu tuna invest. Lakini sidhani kama ni wafunge kivile kama ni wamiliki maishani, no. Wao pia itabidi watambue kwamba nawaambiaga kwamba mimi natumia energy yangu, natumia pesa zangu. Siku mikataba zikiisha, mtu akitaka kuondoka for good na kwa vizuri kuliko kuondoka kwa vibaya. Umeelewa? Kule unavyoenda wewe uking'ara na mimi nitasikia raha. Napokea hata Tigo Pesa, boss, nimepiga show kama tatu hivi, chukua hata 500,000 hivi. Anachonga boss, nimetaka kuachia ngoma yangu mpya. Pale tushafanya kazi labda miaka 10, miaka 30 huko mbele tushaachana, lakini tuishi kama familia kwa sababu tunavyoishi sasa hivi tuko kama familia. Lakini ya mbele hatujuagi. Lakini of course lazima tuongee tu, tuangalie kwanza sasa hivi. Huwezi ukitaka tu kuangalia kwamba kesho wataondoka, huwezi kusaidia, huwezi kufanya hivyo. Na experience nishakuwa na wasanii wakaondoka. So najua ninachokifanya, lakini pia nawapaga ushauri, nawapa ushauri kama vijana. Lengo langu kuu niwaone waende mbele. Sio kwamba watakaa kwangu milele. Nataka kitoke kwangu nafasi ambao wataweza kutengeneza mazingira ya jina zao. Hata wakienda sehemu nyingine wakiwa wanafanya vizuri, hata mimi nitakuwa nasikia raha, kwa sababu ukitaja jina mtu lazima useme wa Christian Bella. Ukitaja huu kwa mfano, hata kama Harmonize na Diamond, hata kama kuna tofauti, lakini Harmonize popote atakavyokwenda unajua ni Diamond, unajua msanii alikuwepo, msanii wa Diamond. Umeona hiyo? Tayari ni sifa inarudi kwa Diamond, hata kama wana tofauti kidogo. Kwa hiyo ndo hata kama hao siku ambao wataondoka, reference yao itakuwa Christian Bella. Yeah. Yeah, nafikiri ndo hivyo. Ukija kwenye swala Diamond, no. Sina tatizo lolote na Diamond. Sina tatizo lolote na Diamond. Sijui kwa nini watu wanasemaga kwamba, sijui kwa nini sio wewe mwenyewe ndio umeniuliza swali. Watu washaniuliza hiyo maswali mara kibao.
No, sina tatizo lolote na sidhani kama yeye ana tatizo na mimi. Sijui. Sidhani kama yeye anaweza kuwa tatizo na mimi au mimi naweza kuwa tatizo naye. Watu huwa na maswali mengi kuhusu mimi na Diamond, lakini sasa sijui nijibu vipi. Kuhusu Wasafi Festival kutoniita. No, walikuwa wananiita, lakini sidhani kama yeye ndo anapanga, sijui kama yeye ndo anapangaga list, lakini ilifika wakati walinitafuta. Kuna wakati nilitafutwa, lakini walikuwa wananikuta mimi niko tayari booked. Mimi ukiniita mimi kama bro, njoo wiki ijayo tuna show, unipati. Kusema kweli unipati hivyo. Ukitaka kunichukua kwenye show lazima unitafute mwezi kabla. For good tu, nafikiri unaelewa. Ukitaka kunipata kwenye show, hata juzi wameniita mimi kwenye watu wa Cheka. Nilisikitika sana. Sio mara ya kwanza. Ni mara wanne ile Cheka nafikiri ya Wasafi, Cheka Comedy. Ili mara watatu wananitafuta ili ni perform. Kila wakinicheck, bro tunahitaji wiki ijayo, nasema bro, mimi sio wa hivyo. Nipange mwezi nzima, tayari niko booked. Na kwa kana booking za mwezi miezi miwili kabla. Hata Wasafi Festival walivyonicheki, nilikuta tu hivi kwamba tayari hiyo tarehe ambayo wananiambia mimi ni next week tayari na show. Na alinicheki, sidhani kama ni haikuwa Diamond, ilikuwa nafikiri wale wahusika ambao wanahitaji kupigia wasanii simu. Lakini kiufupi sidhani kama na tatizo na Diamond au tushai kupishana kauli au tushai ku no. Sidhani hatuna tatizo wote. Sijui labda upande wake, lakini sidhani kama yeye ana tatizo na mimi pia sidhani. Labda yeye upande wake labda kuna kitu, lakini sidhani pia. Sasa sijaona. Lakini tukikutana tunakutana kama wasanii, tunaheshimiana vizuri tu, tunasalimiana vizuri, tunaongea vizuri kama friends, kama wasanii tunasalimiana vizuri fresh yani.
Una namba yake?
Sina.
Unahisi labda kufanya kazi na Alikiba, kuwa karibu na Alikiba imepelekea hayo yote?
No, sidhani. Sidhani kama ukifanya kazi na Alikiba ndio inaweza kapelekea wote. Ah, sidhani. Kwa sababu mimi mbona simpangii watu kuimba nao. Mimi siwezi kumpangia watu kufanya nao kazi. Nafikiri yeye pia ni professional, haizi kumind mtu kwa sababu anaongea na mtu fulani yeye aelewane naye. Na pia hata vitu vya kutoelewana zile ni watu tu wametengeneza hivi. Sidhani kama kuna tatizo kubwa kati ya Alikiba na Diamond. Umeona? Ni tu watu wanakuza tu vitu. Umeelewa? Na sidhani kama yeye anaweza ka ni mind kwa sababu nimefanya kazi na mtu, kwa sababu mimi siwezi kumpangia pia afanye kazi na nani. Umeelewa? Yeah.
Sawa, isha nyumba kidogo, sorry, umegusia hapo una nyumba nyingi Kongo na hapa. Wengine wanaweza wakahisi labda amewezaje kumiliki ardhi Bongo, italeta maswali. Labda wafafanulie hiyo hapo, maybe labda kwa sababu ya watoto ama kuna jambo jingine, kwa sababu hata.
Hapo ito sio maliza tayari. Ushamaliza. Unajua mimi nimezaa Tanzania na watoto. Si imeisha hiyo. Ukiwa foreign unaruhusiwa. Ah, naweza pia nishapata uraia, utajuaje? Naweza kuwa pia raia. Mimi na miaka 16 na zaidi hapa Tanzania. Maybe nina uraia. Bila uraia pia na haki ya kumiliki ardhi kwa jina la watoto wangu. Naweza kanunua kiwanja nikaweka jina la mtoto wangu. Nanunua nyumba naweka jina la mtoto wangu. Imeisha hiyo.
Ila samahani.